Sasa wanadai kwamba wanaonekana mitaa huko Bokoti, huko Mnemera, Sofu.
Mtoto kusema kweli, maisha aliyokuwa anaishi yalikuwa ni magumu sana. Kumsihi kwamba arudi nyumbani, hawawezi kumpiga tena, hawawezi kumtuma wala kumfanya kitu chochote kibaya.
Hamfahamu chochote kama mwalimu Wema na binti yake alikuwa akiishi naye anaitwa WARDA.
Yaani hiyo story tumeisikia hapa tena baada ya juzi juzi tu hapa kusikia sijui nini nini, tunamwona anahangaika, anaenda polisi, anafanya ndo anatuelezea. Kwa hiyo sisi hatujui chochote zaidi ya story tu, lakini uhalisia anaujua yeye na alikuwa anakaa nao, sio sisi.
Yaani inawezekanaje akae na mtoto zaidi ya miaka 5 alafu wewe ni mzazi wake ufahamu?
Simu unayoipigia
Ina maana muda wote huo ulikuwa uje hapa kumtembelea mwalimu Wema ukamkuta huyo binti anaitwa WARDA wala hufahamu. Yaani mwalimu aliwezaje kukaa na
Nilikuja kwenye mwaka, nilikuta kwenye mwaka 2010 na ngapi, 18, wakati wako Bungu.
Ehe.
Basi ndio mpaka mimi kitoto hiyo ndio nikakiona mpaka leo.
Ndio ukamuona wewe WARDA. Sawa mwenyekiti, lakini ulikuwa umfahamu huyu mwalimu Wema, huyu binti ambaye amepotea ulishawahi kumuona au kupata taarifa zake?
Swali zuri ni kwamba mimi kama mimi baada ya kumpokea yule mwalimu aliyopotelewa na huyo mtoto na kunieleza maelezo yake, kwa kuwa aliripoti akiwa anatokea Boko, alisema mimi natokea Boko, kwa hiyo mimi nikajua kwamba ni mkazi wa wapi, wa Boko. Kabla ya hapo sikuwa nikimfahamu yeye wala sikuwa nikimfahamu yule mtoto, lakini hivi karibuni baada ya kuwa nimewasiliana na katibu tawala wa wilaya kutaka kujua taarifa zaidi, ikabidi nikatoka kuanza kufuatilia kwa wale majirani wa ile nyumba ambayo walikuwa wanaishi na ile jengo ambalo walikuwa wamepanga ambalo lina apartment kadhaa mle ndani ya huyo mwenye nyumba yao ambaye hakai hapo. Ndio nikapokea taarifa sasa kutoka kwa wale wanaohusika ambao wanaoishi pale pamoja na balozi wa eneo husika. Kwa hiyo nikawa nimepata taarifa kupitia njia hiyo, lakini kabla hapo sikuwa nikimfahamu mwalimu huyo wala sikuwa nikimfahamu huyo binti aliyepotea.
Sawa mwenyekiti, tunaomba ridhaa yako ya kufika eneo ambalo walikuwa wakiishi mwanzo kabla hatujaenda kwenye hiyo sehemu aliohamia kwa sasa hivi.
Sawa, mimi nimewaridhia. Sijui kama mnaweza kufahamu kufika.
Sawa, tupo na mwenyeji ambaye atatufikisha, tupo na mamake mzazi na mama na babake mdogo.
Okay. Sawa sawa.
Bila shaka wewe ni mdau wa mapito na unaendelea kuifuatilia Global TV, na hasa katika kisa hiki kizito kinachomhusu binti huyu WARDA Mohamed aliyopotea katika mazingira ya kutatanisha. Hivyo basi, na imani kila mmoja anataka kufahamu nini kinaendelea mpaka hivi sasa toka pale tuliporipoti kupotea kwake. Na unakumbuka dada yake ndio alifika katika studio zetu na kutoa taarifa hii ya kupotea kwa mdogo wao. Leo Global TV tumefunga safari mpaka Kibaha na bado hatukuishia hapo, mpaka ndani kabisa kwenda katika sehemu ama kwenye nyumba ambayo inasemekana ndio alikuwa anaishi binti huyo WARDA akiwa pamoja na mwalimu anayefahamika kwa jina la Wema Msanya, na hapa ndiyo nyumba ambayo alikuwa akiishi. Bahati mbaya ama nzuri, tumefika hapa na taarifa ambayo tumepewa ni kwamba wamehama katika nyumba hii, yani huyo mwalimu Wema Msanya amehama hapa, amehamia huko Boko Timiza. Na tukaona tusiishie hapo, tukatafuta majirani pia tuweze kuzungumza nao tufahamu kuhusu hili, wanafahamu nini kuhusiana na upotevu ama kuishi kwa mtoto huyu pamoja na mwalimu huyu ambaye alikuwa anaishi hapa. Na huyu ndiyo jirani ambaye pia anatupa maelezo kwa kina kuhusiana na tukio hili.
Mtoto kusema kweli, maisha aliyokuwa anaishi yalikuwa ni magumu sana. Sababu ukiangalia ni mwanafunzi anatakiwa apate muda wa kusoma, lakini muda wa kujisomea yule mtoto ni kama vile kwa hana. Akirudi nyumbani yeye ni mtu wa kufanya kazi muda wote. Akishamaliza kufanya kazi ndio achukue chakula kula. Tofauti na hapo pia matusi. Matusi kila wakati ni kumuita mtoto malaya, miguu kama bata. Yaani anakuwa anamtolea maneno ya kashfa kashfa ambayo yani kijamii hayapendezi.
Wakati huo ulifuatilia na kufahamu kwamba mtoto alikuwa sio wake?
Huyo mtoto kuna siku nilimuita nikamuuliza unaishi naye ni nani? Akanijibu ni mamangu mdogo ndiye naishi naye. Nikasema sasa mbona unaishi maisha magumu hivi? Akasema mimi sijui, baba mwenyewe ameniruhusu nije kusomea huku, ndio kitu ninachokijua hicho basi.
Na siku ya tukio, siku ya mwisho ile paka mtoto anapotea, ulipata taarifa na labda una kumbukumbu kilitokea nini na ulikuwa ukisikia nini kama jirani?
Yule mtoto siku aliyopotea usiku wake alipigwa sana mida ya saa 6. Alipigwa mno. Asubuhi ndo nikasikia taarifa nje nje huko kwa watu. Wakawa wanasema mtoto fulani kapotea. Na huyo mtoto alipotea mwezi wa 4. Ndo kipindi hicho alichopotea. Na baada ya kupotea yule mtoto, kuna nyumba ya pembezoni huku tulikuta nguo zake zimewekwa pale na kibarua. Kwa hiyo hatukuelewa nini kinaendelea zaidi.
Barua ambayo kaacha huyo binti.
Barua ile ya kuachwa haikuachwa na binti. Inavyoonekana ni kama vile iliandikwa na kati ya wale mabinti ambao yule mama alikuwa anaishi nao pale. Ikaja ikawekwa pamoja na nguo zake ikafichwa nyuma ya nyumba huko.
Yule mama ana watoto wangapi na ni mabinti wakubwa zaidi ya WARDA au wadogo chini ya WARDA?
Wale mabinti wanamzidi WARDA, na binti mmoja ambaye ni wa kwake na mwingine ambaye alikuwa sijui mfanyakazi. Ndio unavyofahamu hivyo. Afu na mtoto mwingine naye wa kiume naye anamzidi WARDA. Afu kuna mdogo mwingine ambaye kama miaka 5 au 6, kavulana.
Kwa tabia ambazo ulikuwa ukimuona kama jirani WARDA, ni kweli mama alivyokuwa akimpiga akimwambia hayo maneno ambayo sio mazuri, ilikuwa ni ukweli kwamba WARDA kweli alikuwa na hizo tabia?
Hapana, yule mtoto alikuwa ni mtoto mmoja mtiifu sana na alikuwa ni mtu anayependa hata watoto. Sababu alikuwa akirudi muda mwingine anatamani hata acheze na watoto wangu. Lakini yule mama akimwona anamkoromea kweli, anamwambia njoo fanya hiki, njoo fanya hivi, umekosa kazi. Na kuna siku pia alimwambia alime uwanja usiku. Nikasema tabia gani ya kumwambia mtoto alime uwanja usiku? Akati hapa nyumbani pana watu wapo, hao waliopo wanafanya kazi gani? Na huyu ni msichana wa kazi. Sasa huyu msichana wa kazi, kazi yake nini? Usiku unaweza ukachukua jembe uanze kupalilia uwanja eti usafishe uwanja usiku huo kweli?
Ulishawahi kumuuliza WARDA mama yako yuko wapi, labda ili umsaidie kwa ajili ya kuona hayo matukio yote alikuwa akifanyiwa ya kufanyishwa kazi masaa yote na kuteswa?
Baada ya kumuuliza vile alinijibu wako Chalinze, ndo alivyoniambia. Sasa sijui kama ni Chalinze kweli au alisema tu, sielewi.
Na baada ya mtoto kupotea, wewe ulipata taarifa gani tena? Maana mtoto amepotea mwezi wa 4, mwenyekiti anasema yeye amepata taarifa mwezi wa 7. Taarifa gani ambayo umeipata hapa katikati baada ya mtoto huyu kupotea mpya?
Taarifa ambazo nilizozipata, yani kwa hapo katikati sikupata taarifa yoyote, ila juzi juzi hapa ndo alikuja mwenyekiti wa serikali za mitaa, alikuja akanionyesha simu, akaniambia unaifahamu hii picha? Nikamwambia ndio naifahamu. Unafahamu nini kuhusu huyu mtoto? Ndo nikaanza kumuelezea, akaniambia usifiche, tunaomba utupe ushirikiano kwa sababu mtoto amepotea, taarifa tumezipata mwezi wa 7. Ila kinachosikitisha ni kwamba mtoto hakupotea mwezi wa 7, amepotea mwezi wa 4. Ni kwa nini yule mama alikaa kimya? Kama alikuwa na upendo naye, angeenda akatoa taarifa siku ile ile ambayo mtoto hakumuona. Ni kwa nini amekaa kwa kipindi chote hicho?
Kwa hiyo mtoto alikuwa akipigwa sana na ni mara kwa mara.
Ndio.
Oh, kwenye barua mlikuta kimeandikwa nini na mwandishi wa hiyo barua alikuwa ni nani?
Kwa jinsi ule mwandiko ulivyoonekana ni mabinti wenzake wale wameandika. Kumsihi kwamba arudi nyumbani. Hawawezi kumpiga tena, hawawezi kumtuma wala kumfanya kitu chochote kibaya. Kwa hiyo arudi nyumbani. Anapofanya hivyo anakuwa kama anamkomoa babake. Wao hawakomolewi. Ndio majibu yalikuwa katika ile nini barua.
Na alikuwa akipigwa na mama tu au pamoja na hao mabinti nao walikuwa wakimpiga kwa wakati wao?
Wale ni wale mabinti siku ya mwisho ndio siku ambayo nilisikia walikuwa wakimchangia. Mama alikuwa anapiga na mabinti wanapiga. Lakini kipindi cha nyuma nyuma ni mama tu ndio alikuwa akimwadhibu.
Hapa ni magereza kwa taarifa tu ambazo tumeelezwa na tumeambiwa mwalimu huyu kahama. Basi Global TV bado tukaendelea kufunga safari, tukatoka hapa magereza mpaka Boko Timiza ambapo tunaambiwa ndipo ambapo amehamia mwalimu Wema Msanya.
Eh.
Wewe mwelekezo bwana mkubwa.
Naam.
Yaani umeona ile barabara?
Ndio.
Yaani wewe nenda mpaka mbele unakuta ingine kama hivyo.
Eh. Ndio.
Tukafika mpaka katika shule ya msingi. Safari ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu tumepita vichaka, vichochoro mpaka kufikia huko, na tukafika katika shule ambayo anafundisha mwalimu huyo.
Mtazamaji wa Global TV, kama mlivyoona mwanzo, tumeanza na jirani aliyekuwa akiishi na Mwalimu Wema. Amezungumza namna mwalimu alivyokuwa akiishi na mwanafunzi huyu WARDA Mohamed ambaye amepotea mwezi wa 4. Lakini kwa maelekezo ambayo tumeyapata kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ni kwamba mwalimu huyu anafundisha shule hii inaitwa Boko Timiza na anakaa katika hizi hizi kota za Boko Timiza. Kwa hiyo na sisi tumeona sio mbaya kuja kuzungumza naye ili atueleze ilikuwaje, mtoto amepoteaje poteaje. Lakini sisi tumekuja kujaribu, maana tumepata taarifa mwalimu Wema ni mkorofi, ni mkali, hapendi kuzungumza vizuri na watu. Tunajaribu, tunaenda kuzungumza na mwalimu tupate kujua ilikuwaje mpaka mtoto akapotea na kilitokea nini mpaka mtoto kupotea. Hii ni Global TV na leo tupo crew kubwa sana kwenye sakata hili la mtoto WARDA kupotea. Nipo mimi Zalia Mtabuya Njaa ambaye inapatikana kwenye Mapito, lakini nyuma ya kamera yupo Motelu ambaye pia anapatikana kwenye Mapito. Tunaye Godi Muya ambaye anatoka kwenye kipindi kinaitwa Front Page pale +255 Global Radio, lakini pia yupo Hadija Bakari ambaye anatokea katika kipindi cha Hotspot pale Global Radio, na dereva wetu Mzee Yusuf. Ni kwa ajili ya kutafuta kujua WARDA Mohamed yuko wapi, na sisi tutahakikisha tunafahamu WARDA Mohamed yuko wapi na amepatikana. Endelea kutazama Global TV, na tayari tuko hapa Boko Timiza na crew yangu.
Haikuwa rahisi, tukahangaika kuulizia majirani waliokuwepo katika shule hii, lakini bado majibu yakawa ni magumu sana kumpata mwalimu huyu anapatikana wapi. Moja kati ya kijana ambaye alionekana mbele yetu akatusaidia na kutuelekeza mwalimu huyu hakai katika kota hizi. Mwalimu anakaa pembeni kidogo na maeneo haya, yani Boko Timiza. Basi bado tukaendelea kufunga safari mpaka katika sehemu hii ambapo tukakutana na familia ya mwalimu Wema Msanya, na hapa ndio nyumbani kwake. Na taarifa ambazo tumezipata kutokea hapa, ndugu hawakuwa tayari kutupa ushirikiano. Tukafanya namna tuweze kupata taarifa ama undani wa sakata hili upoje, na maongezi na ndugu yalikuwa kama ifuatavyo. Upingamizi ulikuwepo mkubwa sana. Mimi naitwa Motelo.
Mimi ni mwandishi wa habari natokea Global TV pamoja na wenzangu anaitwa Hadija, yule anaitwa Godi Muya. Taarifa zilizotufikia kwamba mwalimu Wema alikuwa akiishi na binti moja anaitwa WARDA Mohamed toka huko mpaka kuja hapa. Mama, una taarifa hizo?
Tunakusikiliza. Mimi ni wadumu
Lakini hufahamu chochote kuhusiana na mwalimu Wema kama alikuwa anaishi na WARDA? Hata wewe baba ufahamu?
Mimi ni mwenyeji hapa lakini sifahamu kwa sababu nimewatembelea tu, mimi ni mkazi wa hapa Boko Timiza.
Hamfahamu chochote kama mwalimu Wema ana binti yake alikuwa akiishi naye anaitwa WARDA?
Yaani hiyo story tumeisikia hapa tena baada ya juzi juzi tu hapa kusikia sijui nini nini, tunamwona anahangaika, anaenda polisi, anafanya, ndo anatuelezea. Kwa hiyo sisi hatujui chochote zaidi ya story tu, lakini uhalisia anaujua yeye na alikuwa anakaa nao, sio sisi.
Lakini katika hali ya kawaida mwalimu Wema ameanza kukaa na huyu binti muda mrefu, na maana mama huna taarifa hizo. Ngoja nitoe miwani labda unione vizuri. Yaani inawezekanaje akae na mtoto zaidi ya miaka 5 alafu wewe ni mzazi wake ufahamu?
Simu unayoipigia.
Mimi ni mtu wa Morogoro.
Ina maana muda wote huo ulikuwa uje hapa kumtembelea mwalimu Wema ukamkuta huyo binti anaitwa WARDA wala hufahamu. Yaani mwalimu aliwezaje kukaa na
Nilikuja kwenye mwaka, nilikuta kwenye mwaka 2010 na ngapi, 18 wakati wako Bungu.
ehe, ndio ukamuona wewe WARDA.
Basi ndio mpaka sasa. Mimi kitoto hicho nikakiona mpaka leo.
Lakini baada ya leo kuitwa polisi amewaambia kwamba yani WARDA yuko wapi? Hajasema. Lakini amewapa taarifa kwamba na binti alikuwa anakaa naye amepotea.
Nimekuja kusikia tu maongezi ongezi tu hapa. Nilipokuja juzi.
Semekana kwamba anaonekana.
Inasemekana anaonekana.
Anaonekana.
Sasa wanadai kwamba wanaonekana mitaa huko Bokoti, huko Mnemera, Sofu,